Tusonge nyuma kidogo.
Tusonge nyuma kidogo. Songa tu nyuma kidogo. Asante sana. Asante sana Mr. Speaker ama Chief Whip. Kwa hii bunge ya Jacaranda wewe ndio Chief Whip. Kwa kunipatia hii nafasi, wewe ndio ng'ondowera hapa. Na watu wanafanya election na wewe umelala hapa Jacaranda. Alafu mnalia mnachaguliwa viongozi wabaya na huko Nairobi. Badala wewe uchague kiongozi mzuri. Mr. Speaker, mimi kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Walimu wamekuwa, madaktari wamekuwa kwa mgomo for one month, lakini ameng'ang'ana akawakalisha chini. On Sunday ndio alimaliza hiyo maandamano na wakaagree na madaktari ya kwamba wale wanataka promotion wanaenda promotion. Hiyo county wale madaktari wa mahali kuna hospitali madaktari upungufu wanaenda kuandika madaktari pale, na sio wanatoka kaunti ingine, ni watu wa Trans Nzoia County ndio watakuwa beneficiary. Thank you Mr. George Natembeya kwa kufanya kazi mzuri. And kiongozi ni ule kiongozi unaona kwa matendo, sio kiongozi wa PR. Mr. Speaker, hapo mimi nitasifu tu Natembeya juu tumeshajua wewe ndio kiongozi wa Western, na hivi karibuni wazee ambao wanawekeanga kiongozi mate wanakuja kukuwekea mate kama kingpin wa Western. Mambo ya Wetangula na ndugu yake Mudavadi tumezika, tunafanya matanga next year ya watu, kwa sababu hao watu wametutumia vibaya. Jana nilikuwa hapa nikasema Wetangula na Mudavadi wametumia Waluhya kama always. Mwanamke akimalizana na always inaenda kwa choo. Sasa Wetangula wanakujanga nyumbani wakati election imefika, ikiisha wanakaa kwa maofisi hapa Nairobi. Niambie Mr. Speaker, tangu Mudavadi akuwe waziri wa mawaziri, ushaisikia Mudavadi ako na homecoming?
Ana.
Ushaisikia?
Ana.
Ushaisikia Wetangula ako na homecoming? Ni wachoyo, pesa yao wanatoanga wakati vijana wanapigwa, ndiye anatoa pesa yake vijana, kijana mwingine apigwe.
Ana.
Tumeshawajua ya kwamba nyinyi ni magoons, nyinyi sio viongozi, na hatutaki goons. Western tuko na magoons watatu, Wetangula, Mudavadi na gavana wa Kakamega Barasa. Barasa ndiye amesimamia Western goons, yeye ndiye anapanga ground venye watu wanapigwa. Juzi nimeona Barasa akitusi Oparanya. Nataka niambie Barasa, wewe kichwa kubwa wewe, hata pia mimi nakutusi juu wewe pia ulitusi Oparanya. Wewe Barasa kichwa kubwa kama nyungu ya maji, wewe nisikize, niko hii Jacaranda na nimekuwa nyumbani. Umetusi waziri Oparanya, na huyo Oparanya ndiye amekufanya ukawa governor Kakamega. Tunangojeana sisi na wewe kwa ballot, tuone hiyo kichwa kubwa yako kama utakuwa governor hiyo county. Mtu asikudanganye atukue chairman wa ODM utaenda tamu ya pili. My friend, chuma yako iko motoni Mr. Barasa, na nakwambia ukweli, hiyo ugunzum ati unatoanga vijana Nyanza kukuja kupiga wapigaji kura wa Kakamega, na nyinyi vijana wa Nyanza ambao mnatumika kutoka Kondele, tunawapangia, tunawapangia, naambia ukweli, tunawapangia. Si mnapewanga thao thao, mnatoa vijana wetu kwa nyumba mnapiga, tunawapangia. Walai, I swear, niko kwa hii bunge, tunawapangia nyinyi vijana wa Nyanza. Mkirudi huko kama mtakuwa 10, mmoja ndiye atarudi Nyanza, tutawakula na meno. Hatuwezi ruhusu watu wa kaunti ingine wakuja wapige vijana wetu kwa sababu ya interest ya mtu. Mr. Speaker, mwisho nataka niambie Mbwekse Mbwekse, huyu mvuta bangi huyu wa Nairobi, Sakaja, huwezi weka watoto wetu na ndengu. Tumenunua sabuni tumechoka. Kila saa mtoto anaenda kwa choo, kila saa mtoto anaenda kwa choo. Monday to Monday unauliza mtoto umekula nini? Ndengu, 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 ndengu. Kwani hii ndengu iliweka sumu gani? Unaua watoto wetu mayai ya kuzaa. 2027 hii Nairobi 2027 tuko na watu wangapi? Wawili. Wale ambao wameonyesha nia ya kufanyia wana Nairobi kazi.
Tuko na Mama Agnes Kagure na tuko na Babu Owino, mchapakazi wa hapa, mbunge wa hapa, my senior counsel.
Kabisa. Yeah?
When I'm talking about senior counsel, you can understand Babu Owino is a senior counsel.
Kabisa.
And you are going to agree with me, Babu Owino is a senior counsel.
Yeah.
You know English.
Ndio. Ajui.
I want to address you in English. The senior counsel Babu Owino in 2027, you not or you not, is coming to be the governor of Nairobi.
Yeah. Yeah.
Kama sio Babu Owino na Agnes Kagure, watu wangapi?
Wawili.
Wale ambao wamelelewa na chang'aa. Babu Owino amelelewa na chang'aa, Agnes Kagure amelelewa na mratina ya Wakikuyu.
Yeah. Kabisa.
Tunataka wale watu wakiingia kwa uongozi wahakikishe pale Supreme Court majaji hawanusi mafi, zifaguliwe drainage drainage ifagiliwe na hiyo kazi hiyo ni Lusungu.
Eh, hiyo ni Lusungu. Hiyo ni Lusungu. Eh, Lusungu Lusungu.
Hiyo kazi Mr. Speaker, when I'm summarizing, hiyo kazi watu wawili tu ndio wakipewa nafasi wanaweza fanya hiyo kazi, kwa sababu ukiangalia historia ya Mama Agnes Kagure, alikuwa Mbochi, akatoka kwa Mbochi akang'ang'ana mpaka akafika mahali yako.
Eh.
Pia Babu Owino alikuwa anatoka shule anakunywa chang'aa kama lunch.
Alikuwa mkulima. Eh?
Hey, sio ni ukweli?
Kweli?
Yeah.
Changa inaitwaje kwa kizungu?
Chang'aa is alcohol.
Inaitwaje kwa kizungu? Ai, ai.
Babu Owino alikuwa anakunywa alcohol akitoka shule anakunywa kama lunch.
Wacha sema hiyo kitu kwa kizungu.
Nitajiuma. So, Mr. Speaker, tunataka wale watu ambao wanajielewa kama Babu Owino hapa Nairobi na Agnes Kagure. Na hii Kenya ni venye tu Wakenya wanakuwa wapumbavu. Babu Owino kasirika, wachane na hii kiti ya governor. Yule kijana Adam Traore ni kijana mdogo sana na ni president. Na ana Ibrahim Traore na anachapa kazi. Kasirika, enda president. Mimi hata ningekuwa na document, Mr. Speaker, niko na diploma yangu, mngeniona kwa ballot ya president. Ruto hawezi nishinda 2027. Kama kuna mtu simbo kutoa 2027 ni William Samoei Ruto.
Kanyo.
Huyo chenga chenga chenga, piga bao, ingia ndani, ingia kwa kiti. And Mr. Speaker, nimesikia hapa watu wanapiga kelele, sina degree. Nikimalizia Mr. Speaker, nimesikia watu wanapiga hapa kelele kuhusu Rigathi Gachagua. Mimi huwa nasema kila siku na narudia kusema hapa, na ukweli ndio inafanyanga watu hawataki. Mimi kama Nuru Okanga ni memba wa ODM. Ukichukua ID yangu weka kwa poti ya ODM, majina yangu itatoka. Kwa DCP haiwezi toka. Lakini huyu Rigathi Gachagua mnaona mnadharau. Mandugu zangu,
Uo.
Waambie.
mandugu zangu, huyu Rigathi Gachagua mnadharau.
Uo. Uo. Loma loma. Loma loma.
Wakati Ruto alihitaji mtu wa kusimama na yeye, alikimbilia Rigathi Gachagua.
Kaza ongea.
Ruto hakukuwa na pesa ya kampeni, ilikuwa imeisha. Rigathi Gachagua ndiye alifund Ruto mpaka dakika ya mwisho.
Uo.
Ndio ulisikia Ruto akikuja Citizen akisema ati Rigathi Gachagua alimwambia anataka 8 billion ndio resign. Haikukuwa anataka. Rigathi Gachagua alikuwa ana demand pesa yake yenye aliweka kwa meza.
Deni. Deni.
Deni.
Uo.
Rigathi Gachagua is a man. Bwana Rigathi Gachagua, Rigathi mwachane Rigathi Gachagua.
Pogi enani ndio
Na watu wa Mount Kenya ni werevu. Nimesikia mtu mwingine akaapa mwenye hana nywele, Ken nywele sosi.
malizia. Wewe mkabila na bosi yake ni Kagure.
Anadharau Wakikuyu sana. Na saa hii Wakikuyu ndio anamlea.
Eh.
Agnes Kagure ndiye ameshika familia kina Ken yote Nyanza kwa mikono hivi. Agnes Kagure akiachilia Ken, Ken atakuwa amerudi ushago.
Akiwachilia anaisha. Kuisha narudi ushago.
Kwani kwa watu milioni 1 kama ni wabaya, Kagure ndio mzuri peke yake?
Kabisa.
Mumuulize.
Kwa watu milioni 1 unachagua kabila mtu mmoja peke yake ndio mzuri. Nataka niambie watu kama sambuli ya kina Ken, hao watu wenye hawana nywele na hawana akili, heshimu wa Kikuyu tafadhali. Tuache kupiga siasa ya ukabila, tuheshimu jamii zingine, tuheshimu jamii zingine. Amani, amani, amani. Hii maneno ya watu kuanza kusema mlima, mlima, na unalala kwa nyumba ya mlima. Kama unasema unalala kwa nyumba yake, alikuandikia barua ukuje Nairobi, surudi kwenu.
Mkikuyu alikuandikia barua kuja urent kwa nyumba yake. Kwani jamii yako haiko hapa Nairobi? Simwambie ajenge plot uende huko. Jamii zingine ni slow learner. Wakikuyu ni watu wamejipanga, na mimi nawaambia mkiendelea hivi, Wakikuyu malandlord, watu kama hawa kina Ken, weka padlock walale nje, ndio ajue kwa ungwa ni nje. Mbavu wewe, shame on you.
Haya.